Bana, Young Africans wamemfuta kazi kocha Pedro. Ali Shabani Kamwe amefunguka sababu za Pedro kuondoka Young Africans. Miongoni mwa sababu aliyoitoa ni kwamba mwenendo wake sio mzuri.
Kwanza ni kweli hata uongozi ulichelewa mpaka kumfukuza kazi jana. Yule ilibidi mechi ile ya Simba ya Zanzibar antusiwe naye.
Pedro.
Ya. Ila kwa vile kumvumilia, kwa sababu katika watu waliokuwa wanamtetea mwalimu mimi mmoja wapo. Sisi tulikuwa tunamtetea mwalimu tukajua kabisa mwalimu atakaenda mbele atafanyaje? Atabadilika. Lakini bado hali ndio ilikuwa inazidi kuwa tete. Kwa hiyo uongozi mpaka jana walivyoona mashabiki uwanja mzima wamegaili, ndio kocha akaenda kufukuzwa. Kwa hiyo kwanza mimi nawapongeza viongozi kuwasikiliza mashabiki wao. Kwa mashabiki wakishasema saa hizi mwalimu hatufai, na wao wakienda kuangalia wakiona sahihi mwenendo wa timu haupo sawa, kwenda kumfukuza mwalimu. Hili mimi nawapongeza sana viongozi wa Yanga Afrika, kwa sababu ujue haiwezi kuingia akilini. Yaani mchezaji mechi iliyopita akacheza vizuri, mechi inayofuata ukaenda kumweka benchi. Hicho kitu ambacho akiingia akilini, kwa sababu kwenye ligi ya Muungano ile mechi kwa upande wa beki wa kulia Yao walicheza vizuri kabisa, na baada ya kumtoa Yao kwenda kuingia Israel Mwenda, Israel Mwenda alienda kuonesha udhaifu, sio mbovu, ila siku ile mechi ilifanyaje? Ilimkataa. Sisi tukajua kabisa tukirudi Dar es Salaam kwenye mechi nyingine ya dabi, Meja ya Isamuhyo, kwa mpira aliocheza Yao, lazima Yao ataenda kufanyaje? Kuanza mechi. Ila cha kushangaza ndio mwalimu peke yake duniani kufanya maamuzi kama yale. Mchezaji aliocheza vizuri mechi iliyopita, mechi inayofuata unaenda kumweka benchi. Akaenda kumweka benchi Mwenda, akaenda kurudia yale yale aliyofanya Zanzibar, kuwa hakuwa vizuri siku ile, mpaka mashabiki wanaamua kupiga kelele jukwani kuwa wanamhitaji Yao. Mwalimu bado akamng'ang'ania mpaka kipindi cha pili. Maana yake ukienda kuangalia, yani wachezaji, yani mashabiki wanajua sabu, mwalimu hajui sabu. Hii ni hatari sana duniani. Yaani mashabiki wanajua sabu, ila mwalimu hajui sabu. Baada ya kwenda kubadilishwa Yao kuingia, Yao kaenda kuonyesha mashabiki mnachonitaka ni sahihi, kacheza vizuri. Si ushaelewa? Baada ya kucheza vizuri Yao tena jana kaenda kuambia wana Yanga kuwa mimi bado nipo vizuri, kacheza vizuri. Mwalimu alipokuja kutuchanganya jana, kaenda kumtoa Yao, kila mwana Yanga jana alisimama kwa uchezaji anaocheza Yao. Unaendaje kumfanyia sabu? Mtu aliyoenda kumuingiza hajaenda kumpa manufaa tunayotaka sisi. Si ushaelewa? Uwanja mzima ulisimama kumtaka mwalimu atupishe. Uongozi wa Yanga wameelewa, usiku ule ule wamemtimua. Sisi tunamtakia kila la heri aendapo. Sisi sio milima, tutakuja kukutana mwaka wote.
Wanasema nyinyi mashabiki wa Yanga mmekuwa hamueleweki, mnataka hamtaki. Huyu Pedro Dosa aliniambia mapema kwamba hafai, mkamwona mkamtupia vijembe, mkamtisha kwamba sio Yanga, hana kadi ya wanachama, hafahamiki. Lakini leo hatimaye ni kama aliona taswira yake mapema.
Huyo mtu unaomzungumza, mimi bado siwezi kumtaja. Mdomo wangu huwezi kumtaja huyo mtu. Huyo mtu unaomzungumza, ukija kumwangalia na kuja kumfuatilia, huwezi kama mwana Yanga ukamjua ni Yanga. Na mimi kama mimi najua, ujue riziki ipo ni design nyingi ya kupata. Kwa hiyo yeye kama akaona kupata kwake riziki ndio hivyo, mwache apate. La pili, Sanga, ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako usikubali kuwa mtumwa kwa sababu ya pesa. Si ushaelewa? Ndani ya maisha yako usikubali kuwa mtumwa kwa sababu ya pesa. Mimi siwezi kuwa mtumwa. Kama mbaya nasema mbaya. Wewe ukiniambia yeye kazungumza toka muda mrefu, sawa. Mimi siwezi kuungana naye mkono, kwa sababu mwalimu mara ya kwanza alikuwa anashinda mpaka chuma 4 chuma 5, unamwambia hajafai. Alafu pili, Sanga rudi nyuma. Sisi tunawatetea, tulikuwa tunamtetea mwalimu wa Yanga, tutajua ataenda kubadilika, kwa sababu mwanamume yeyote hata ukiwa na mke ndani uwezi ukatoka nje ukawaambia watu mimi mke wangu anakojoa.
Lazima uzibe siri.
Lazima ufiche siri ya nani? Ya mkeo.
Oh, mashabiki
Kama yeye anakuambia shabiki wa Yanga, alafu alikuwa anatoa Siri ya kocha wake bado hajakuwa shabiki wa Yanga.
Nyie mlikuwa mnaziba siri, mnaficha siri za Pedro.
Sio kuficha, unamtetea mwalimu.
Mlikuwa mnamtetea.
Mimi nitamtetea mwalimu na mchezaji wa Yanga mpaka mwisho wa maisha yangu.
Lakini ulikuwa unaona ubovu wake, lakini ulikuwa unaficha.
Mimi nimeona ubovu wake kuanzia mechi ya Simba. Kama yeye aliona ubovu wake tokea nyuma huko sawa.
Wewe uliona madhaifu ya Pedro tangu mechi ya Simba.
Ya. Na baada ya mechi ya Simba mimi niliongea. Kuna baadhi ya media niliongea. Uongozi nilivyoangalia mechi na mechi zinazofuata, mwalimu kiatu kishamshinda hawezi kuvaa. Sio sawa. Sasa kama kuna mtu mwingine anaongea kwa utashi wake, mimi siwezi kumzuia mtu kuongea kwa utashi wake. Alafu Sanga, wewe hujatokea uanze kusikia mimi naongea. Hujawahi kusikia kuna mtu analalamika kwa mimi nafuata maneno yake anazungumza. Sasa yeye kuna watu wanaongea kwa anaiga maneno ya watu wanaongea. Mmoja wapo akiwa Mchome.
Kumbe.
Kaangalia clip ya Mchome alitupa akamwambia acha kuniiga. Kwa hiyo mimi shehe wangu siwezi kumuiga mtu. Mimi nitaongea ninachokijua mimi. Kwa hiyo hapa tumepishana.
Pedro kuondoka nyakati hizi huoni kama unamsukumizia Simba ubingwa?
Shehe wangu Sanga, nakukumbusha mwaka jana ligi inaendelea, Yanga alifukuza walimu watatu na akaenda kuwa bingwa. Kuna mtu anaitwa Molen pale ndo kakabidhiwa timu, na kuna mtu anaitwa Mabedi. Hakuna mtu yoyote asomjua Molen, hakuna mtu yoyote asomjua Mabedi. Mabedi alikabidhiwa timu kwa muda mfupi, ilivyotoka kwenye mikono ya Fozi alipewa Mabedi. Mabedi alienda kuonyesha na timu ilikuwa inacheza. Sawa. Hiyo hapo Petro, Molen alikaa nani, Mabedi alikaa pembeni. Tukimzungumzia Molen, hakuna mwana Yanga asomjua. Molen aliwahi kuwa mpaka Azam. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kuhakikishieni waandishi kuwa Yanga bado ipo kwenye mikono salama. Yanga sisi mpaka sasa hivi tunajipanga, sio useme eti mtachukua ubingwa. Sisi tunajipanga kwenda kuchukua ubingwa bila kufungwa. Ubingwa ni lazima.
Ubingwa?
Ni lazima kama kifo na binadamu. Yaani ubingwa kuchukua Yanga mwaka huu ni lazima kama kifo na binadamu.
Wanasema kwamba Simba chini ya Steve Barker imekuwa imara kuliko Yanga chini ya Pedro. Yaani Simba chini ya Barker imekuwa bora kuliko Yanga chini ya Pedro.
Mtu akikwambia maneno hayo basi huyo mpira hajui. Steve Barker ipo nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Pedro anaondoka, Yanga ipo nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Bora nani? Mimi naongea masuala ya mpira, namba ujue.
Na
Sasa kama utamuona mtu shabiki anakuja anaongea tu, mwache aongee. Pedro anaondoka, timu inaongoza. Pedro anaondoka, Yanga ndio timu iliyoscore goli nyingi na ndio timu iliyofungwa goli chache. Sasa kama huyo waambie Simba kafungwa goli ngapi mpaka? Kashinda goli ngapi? Ana pointi ngapi? Sawa. Nani mwenye namba kati ya Petro
na Steve.
na Steve Barker? Ukimwangalia utaona. Ila kama utaenda kuzungumzia ushabiki, utamzungumzia kocha wako unaompenda wewe. Ila ukienda kwenye sports anaondoka na namba zake. Sisi hatumzungumzii kwa nini Yanga ishindi. Sisi tumemuondoa, zile pasi zetu hazipigwi.
Amlizishwi. Na pira biriani.
Hey, na pili, sisi tumemuondoa, ndio kocha peke yake aliokaa Yanga hajaifunga Simba.
Mmemwondoa Pedro.
Ndio kocha peke yake aliokaa hajaifunga Simba.
Kwa wenyewe malengoni ni kuifunga Simba.
Tunachukua ubingwa na Simba anafungwa.
Lakini
Hauwezi ukala pilau bila kachumbari. Kwa hiyo maana si ubingwa mwaka huu tunaenda kula pilau bila kachumbari.
mmemkosa kumfunga Simba.
Hey.
Kakufunga wewe.
Hajanifunga mimi Simba. Simba mimi nimecheza naye mechi 9. Hajanifunga ndani ya dakika 90. Simba tumecheza mechi 9. Hajaifunga Yanga ndani ya dakika 90. Hii rekodi kawaambie, kuivunja hii rekodi mimi na wewe Sanga tushakufa. Hii rekodi ngumu kuivunja, mimi na wewe tushakufa. Mimi kwenye ligi ya Tanzania hii usinifananishe na mtu. Namba za Yanga kubwa huwezi kufananisha na timu yoyote kwenye ligi hii. Wewe unatuambia Simba kaachwa pointi 5. Simba sasa hivi agombei ubingwa. Simba anagombea na Azam nafasi ya pili achukue nani? Kwa sababu Simba akipoteza mechi moja, Azam akishinda, Azam ipo nafasi ya pili. Si ushanielewa? Sisi tupoteze mechi moja, bado tupo. Bado tunaongoza. Kwa hiyo Simba anagombea nafasi ya pili, agombei ubingwa.
Kwa hiyo wewe Simba nenda kamfananishe na Azam.
Lakini ligi haijaisha bado, mechi 9 kwa ligi ambayo ina ushindani.
Mechi 9 wewe.
Unaambiwa kwamba huwezi ukatafsiri ubingwa mapema.
Mimi simuoni.
Unataka ladha kama ya England.
Laza ilikuwa jana. Laza ilikuwa mwaka jana, sio mwaka huu. Laza ilikuwa mwaka jana, sio mwaka huu. Nakwambia laza ilikuwa mwaka jana, sio mwaka huu, kwa sababu kuna wachambuzi matapeli wanakuambia Simba bora mwaka huu kuliko mwaka jana. Sanga. Hebu kaambiwa akasome namba. Ndio maana nikakwambia ujue wajinga wajinga wasiojua mpira nchi wapo wengi. Mtu anakuambia Simba mwaka jana sio bora, bora mwaka huu. Anaipataje Simba mwaka huu bora kuliko mwaka jana? Hebu angalia namba za mwaka jana na namba za mwaka huu. Simba mwaka jana ilicheza fainali shirikisho. Sawa? Simba mwaka jana muda huu tunazungumza, Simba kaachwa pointi 1 na Yanga. Simba kaja kutema ubingwa mechi ya mwisho. Haya tuangalia mwaka huu imeachwa pointi ngapi mpaka sasa hivi?
5.
Haya mwaka jana mwaka huu bora yapi? Msiwasikilize wachambuzi matapeli.
Bana, tumalize na hili. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Huyu Chama tarehe 29 amesababisha penati pale New Amani Zanzibar. Huyu Chama tarehe 3 amefunga goli la kideo, goli ambalo linaimbwa CNN. Huyu Chama jana ameweka kamba kuipa Simba alama 3. Tuzo za man of the match mara 2 mfululizo. Tuweze kusema kwamba Chama ameshindikana?
Ameshindikana kwa nani? Hiyo CNN waandishi si wapo hapa hapa? Au wako wapi? Kwanza ndio CNN waandishi si wapo hapa? Sio wao wa Kibongo? Au kuna waandishi wengine tofauti na wa Kibongo?
Wengi ni
Hapo ujue sisi wa Tanzania inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwenye upande wa mpira. Unasema goli la Chama la kideo. Kwa magoli mengine sio video. Hayaonekani.
ni nadra sana kupata goli kama la Chama.
Unasema goli la kideo Sanga, maana yake magoli mengine kwenye kideo hayaonekani.
Yaani goli la kideo ni goli bora. Ni goli zuri.
Goli zuri ambaye halina pointi 3. Goli la Allan Okello ambaye sio zuri, Yanga limechukua pointi 3.
Tunamzungumzia Clatous Chota Chama.
Magoli yale hufungwa
Yaani huwezi kuyapata ovyo ovyo magoli kama yale.
especially wewe unajua
Huo unajua boli.
mtaalamu.
Ni magoli ya kawaida kwa sasa. Zamani ndio alikuwa bora, kwa sasa ni magoli ya kawaida.
Kawaida huo unatokana na nini?
Ya kawaida kama magoli mengine. Kwani yale
Limefungwa mara ngapi kwenye ligi yetu?
ligi yetu amefungwa karibuni 6 magoli yale.
Goli kama la Chama?
Karibuni 6. Yanga walifunga na Azamu. Sawa. Huyu mchezaji alikuwa Yanga akatoka sasa hivi yupo Mashujaa, nani huyu? Sio Chikola.
Hadi ulitafute Nasoro.
Yupo mchezaji kafunga kipindi yupo Mbeya kwanza. Akatoka hapo akaja Yanga.
Goli kama la Chama?
Magoli hayo mengi tena sio Mwanengo bwana, sio Mwanengo. Yupo biashara sasa hivi. Ngushi, Steve Ngushi kafunga tena la Ngushi lina hatari kuliko Chama.
Goli kama la Chama? Baba Nasoro, acha masi.
Ngushi alienda kufikia mgongo.
Acha masiala bana Nasoro.
Kaangalieni.
Linaimbwa CNN unajua.
Munaimba kwa sababu kacheza yupo Simba. Ila Ngushi alivyofunga alikuwa aliimbwi. Ngushi goli kama lile limefungwa. Nani umemsikia kaongelea?
Sawa, turudi kwenye
Ila kwa vile nyinyi munapenda wachezaji waliopotea kuwarudisha kwenye njia, warudisheni.
namba zinaonekana.
Lakini hilo goli alofunga Chama, Ngushi kafunga. Yaani anafanya marudio kwenye ligi.
Namba zinaonekana.
Ila mnakaa sijui CNN, sijui wapi, kwani hilo la Ngushi alijapelekwa CNN?
Hatujaliona.
Kwa hiyo la Ngushi hamjaliona, ila la Chama mmeliona. Ndio maana nikakwambia Tanzania wachambuzi wengi matapeli. Yaani wachambuzi hawachambui mpaka apewe hela. Ndio utaona wanaenda kuchambua kwenye uongo wanaweka ukweli. Ndio shida yetu Tanzania. Magoli kama yale kwenye ligi yetu yamefungwa mengi.
Wanasema dunia nzima hakuna goli la kama la Chama.
Dunia mzima akakwambia nani Ngushi kafunga hapa hapa, dunia gani?
Yaani msimu huu unazungumzia, na huenda likawa bao zuri la dunia msimu huu.
Ah, milo sina no comment hilo. Yaani hivyo Uingereza waangalie goli ligi ya Tanzania. Sina kuuliza swali.
Na hati yake huenda akasajiliwa
Yaani huenda yani
akaondoka.
Yaani kwa vile nyinyi na wachambuzi, nyinyi waandishi wa habari wote mnausifia huu ujinga. Nchi yetu kwenye upande wa mpira inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
performance ya Chama
Ya kawaida. Ya kawaida Chama Ikiwa mkataba unakwisha. Akiwa timu yoyote ndipo anapocheza vizuri apewe mkataba mzuri.
Mbona kwenu hajaonyesha hii?
Kwetu sisi sasa nafasi hiyo alikuwa anapata ya kucheza. Kwetu sisi mpaka Aziz Ki amue anatoka ndo aingie.
Kwa mlikuwa
Simba Chama unamuona anacheza. Simba hawana mbadala wa Chama. Sasa hivyo yupo Stephane Aziz Ki, Chama anaweza kuanza.
wakati huu Stefan
Sio kwa Chama na Aziz Ki nani alianza kufika nchi?
Chama
Haya, Aziz Ki leo yupo kwenye ligi yetu tunamzungumzia sasa.
hata huko nje unamsikia na anakipiga vizuri.
Yupo huko. Kacheza Wydad kacheza ndani ya miezi mitatu tukaondoka.
Mwamba Lusaka amekipiga RS Berkane.
Yupo Libya huko. Kapiga wapi Marekani hajakaa kambao karudi hapa hapa Simba. Wewe umemwona Aziz Ki kaondoka karudi. Yaani mchezaji peke yake ndo alofeli.
Kuna taarifa zinaeleza kwamba
Yaani Chama ndo alofeli kwenye ligi yetu. Sisi tutafurahi wachezaji wanaondoka kwenye ligi yetu hawarudi. Tukimzungumzia Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, watu wanaondoka warudi. Nyinyi eti mtu kaondoka kafeli, karudi, hapo mnakuja tumuongelee.
Kuna taarifa pia.
Tumuongelee mtu alofeli.
Kwa hiyo ufurahishwi na performance ya Chama.
Mimi siwezi kufurahishwa mchezaji ambaye ligi yetu kaishusha. Yaani kaipeleka juu hapo haja kaja kuishusha, hapo tunamuongelee. Tunamuongelea nini? Tunamuongelea mpaka leo Fiston Kalala Mayele bado anaongelewa kwa ametoka kwenye ligi yetu. Ndio tunataka wachezaji kama hawa.
Amechukua tuzo za man of the match mara mbili mfululizo. Mechi ya Yanga amechukua man of the match, nazungumzia
Ligi gani? Sasa wewe Pacome kashafanya sana hayo, anafanya marudio tu. Pacome kafanya sana, Dube kashafanya sasa hiyo naye ndio mada ya kuongelea kweli. Hivyo wachambuzi kweli mnakaa mnasema mnakuongelea kuchukua man of the match mfululizo kweli?
Wanasema Chama mmoja ni Pacome 1000.
Yaani mpira wetu ina lilayo wajuli. Chama na goli ngapi?
Chama amefika hivi sasa kwenye goli 4.
Pacome na goli ngapi?
Goli 6.
Goli 7.
Ameanza msimu labda.
Goli 7. Sio kwani Chama hajaanza msimu? Kachanganyishiwa za Singida mpaka huko ana goli 4. Wewe unaambia Chama hajaanza msimu?
Hizo goli nne sisi tunazungumzia kazipata.
Sio goli 4 toka Singida, Singida kafunga goli. Anahesabiwa mpaka na Singida.
Tunazungumza na Simba hizo.
Hapana, kaangalie mpaka na Singida. Mbona nyinyi hiyo nyinyi kumbe mna mahaba. Kumbe nyinyi mnazungumzia mahaba. Yaani unaambia Chama hajaanza ligi, kaanzia wapi? Tena kabadili timu mbili. Ambaye timu nyingine hata wiki, yaani unafunga tu hata una ubishani kuliko alikuwepo.
Fresh.
Simba kafunga goli 2 na Singida kafunga goli 2.
Bana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Kapiga hesabu. Ila endeleeni kumsifia Chama.